Alipokuja mbunge akiwa naibu waziri wa TAMISEMI akasema na yeye ataongeza moja, limeshajengwa. Tunamuuliza wapi? Watoto leo wanalala kwenye maktaba. Advance dada form 6 mnaishi wapi? Mnakaa kwenye maktaba kabisa, maktaba mahala pa kulala, hata sio mahala pa kuishi. Hata wakiwa nyumbani mwao, ukimwambia mtoto akalala stooni, ataona kama umemwadhibu, lakini wanaishi pale.
Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Sisi vijana hatuogopi maneno, sema. Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Mwenyekiti sema, sema, usiogope, sema. Sisi vijana hatuogopi maneno, sema. Mwenyekiti oye!
Asante sana, asante sana. Hiyo inatuonyesha tu kwamba uwezo wetu wa kutafuta viongozi msimu wa uchaguzi tunafanya makosa. Sasa mimi niombe, sisi kama wazee, sisi viongozi, ukifika mahala unaomba msaada kwa karia yenu mliojinasibu, ni wasomi, tusaidiane kutafuta watu wakati huu, diwani anayeweza kutuongoza kwenye kata ya Kinyanambo, mbunge anayeweza kutuongoza jimbo letu la Tarime. Sisi ambao ni wahanga leo kwa mtu tuliyemchagua sisi wenyewe, leo tuna kesi mahakamani, au sio ndugu zangu? Wajambo, jamii inapeleka serikali mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu wamenyang'anywa rasilimali zao, hawana sehemu ya kusemea mpaka waende mahakamani kweli? Na waliokwenda mahakamani ni uongozi wa chama chetu, kwa mnyang'anyo tu, kwa dhuluma tu, lakini hatukuweza kufika hapo. Sasa leo tuna hawa vijana kwa sekondari. Hata leo mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule hii. Leo napiga akili hivi watoto 300 na kitu, selection nyingine inakuja saa hizi watoto washafaulu bado kupangiwa tu. Wakija hapa 300 wengine unawapeleka wapi? Waishi maisha hayo wenyewe ambao mnaishi, alafu ukajivune kwamba wewe ulikuwa unasoma shule nzuri. Hakuna. Tafuteni watu ambao tunaweza, hebu tusaidieni kuskani wagombea, alafu mtuelimishe. Tunakiri sisi ni wazazi wenu kabisa, lakini kwa elimu sasa nyie mko juu. Tusaidieni kutengeneza network nzuri ya viongozi kama pale, tukae kama familia. Sisi tunamtaka fulani. Hata sisi kama akitushinda sisi tunaweza kutoka na tukasema sisi hatukutaka wewe, ndio maana leo unatufanya hivyo, tulimtaka fulani.
Tengeneza hii jumuiya yako isiwe jumuiya ya kuombaomba. Tumefanya mabaraza mawili mwaka jana, Kerende na Mulito. Huwezi amini, fedha za kuendeshea mabaraza yale nimezitoa mimi, katibu na ujumbe wa kamati ya serikali. Tunachangishana hela kupamba ukumbi.
Ruhusu moyo wako upende kile kitu. Ruhusu moyo wako useme juu ya jambo unaloenda kulifanya. Tusifanye vitu kwa miemko. Yameongelewa mengi, lakini ukweli ni kwamba dira ya CCM ni vijana. Yaani ile ukubali ukatae, ndivyo ilivyo, na ndio maana tunaitwa vijana ni injini. Sisi ni injini ya chama. Hakuna chombo chochote cha moto kinaweza kutembea bila injini. Wazi. Haipo.
Nikiwasihi muunge mkono Daktari Samia Suluhu Hassan ifikapo Oktoba katika uchaguzi mkuu. Lakini sisi vijana tunao wajibu mmoja wa kusema ukweli na sio kupindapinda. Tuambie watu ukweli, kwa sababu sisi tunayo njia kubwa ijayo kuliko hawa watu wanaopita. Tunao matumaini makubwa sana katika taifa yetu, kwa sababu umri wetu bado ni mdogo na tunahitaji kuiona nchi yetu ikiwa katika ustawi mzuri wenye maendeleo katika jamii yetu. Sasa niombe tujiandae kama alivyosema katibu mwenezi wa kata ya Bomani kwamba ndo kazi kwanza inaanza hapa bado. Kwa hiyo tujiweke fiti, tujiandae kwa ajili ya kwenda kupambana na hao mabarazuli Kwa ajili ya kwenda kupambana na Wabahau, Wabahalulu na Wazandiki. Tujiandae, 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 tujiandae. Baada ya kusema machache haya, niwashukuru sana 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 na Mungu awabariki. Asante.